Kuhusu tatizo la upungufu wa usingizi mwilini. Karibuni sana. Kama nilivyosema kwamba tunazungumzia kuhusu tatizo la upungufu wa usingizi mwilini, ni kwamba kwanza ifahamike ya kwamba katika maisha ya binadamu 1/3 ya umri wako utautumia katika kulala. Ifahamike ya kwamba binadamu anatakiwa alale kwa muda ambao ni kati ya masaa 6 mpaka 8 kila siku. Sasa usingizi una kazi yake. Unapokuwa unalala, maana yake unaimarisha kinga ya mwili, maana yake unaimarisha utimamu wa akili yako, unaimarisha afya ya mishipa ya fahamu, afya ya mishipa ya damu, afya ya moyo, afya ya mapafu, afya ya kila kitu katika mwili. Unapolala, hayo mambo yanaanza kufanyika. Sasa tatizo la upungufu wa usingizi mwilini tunasema unatokea pale ambapo mtu ameshindwa kupata usingizi angalau masaa 6 kila siku. Kwa unapopata usingizi ambao haufiki masaa 6 kwa siku, maana yake unapata upungufu wa usingizi na utapata tatizo la upungufu wa usingizi mwilini. Sasa tatizo la upungufu wa usingizi mwilini, fahamuni pia kwamba kuna aina za usingizi. Kuna mtu ambaye analala pungufu ya masaa 6 kutokana aidha na shughuli pilika pilika za hapa na pale. Kwa hiyo unakuta mtu analala masaa 2, masaa 3, masaa 4, masaa 5. Kwa hiyo huyo anapata upungufu wa usingizi mwilini kwa sababu ana muda mfupi wa kulala. Lakini pia kuna wale ambao unakuta analala mpaka masaa 8, masaa 9, lakini ni usingizi ambao hauna ubora. Kwa Kichaga tunasema ni low quality sleep. Sasa upungufu wa usingizi ambapo unatokana na usingizi ambao hauna ubora, unatokana na pale unakuta mtu umelala lakini nje kuna makelele, kwa hiyo unakuta unaamka amka, haulali ile tii mpaka asubuhi. Unakuta mtu unalala huku bado unachezea simu, bado simu inafanya kazi, simu zinaita, message zinaingia. Sasa hapo kwa kweli huo usingizi sio usingizi wenye ubora. Kwa hiyo utalala muda mfupi sana wenye usingizi ambao una tiba katika mwili wako. Mtu mwingine unakuta ni kweli analala masaa 8, lakini sasa wale ambao wapo kwenye mahusiano wanaamshana kila saa, kila saa ni kupandana, kila saa ni kugeuza geuzana. Kwa hiyo sasa unakuta ukijumlisha sasa muda ambao mtu amelala, utakuta amelala muda ambao haufiki masaa 6. Lakini sababu nyingine pia ya hivyo unakuta ni mazingira unaolala, mamziki yanapiga, matata yanawashawasha hivi. Kwa sasa huyo mtu atakuwa analala mara anashtuka shtuka, analala anashtuka shtuka. Kwa hiyo ndugu zangu, nifahamu ya kwamba kuna kukosa usingizi, kulala usingizi ambao hautoshi kutokana na shughuli zako, lakini pia unaweza ukapata shida ya upungufu wa usingizi mwilini kutokana na mazingira yanayopelekea usingizi unakuwa hauna ubora. Na niwaambie tu, watu wengi sana wana tatizo la upungufu wa usingizi mwilini, na hawa watu wanajijua wenyewe, kwa sababu hawa watu wanakuwa wanalalalala kazini mida ya mchana. Watu hawa wanakuwa ni washari washari, Kitu kidogo tu ameshakasirika, si watu wa furaha, waonekana wamekata tamaa, sura zimekunjamana. Watu hao wanakuwa na tija ndogo kazini. Watu hao wanakuwa mwili wote unauma, mwili wote umechoka, wanajisikia hali kama ya malaria malaria, kichwa kuuma, kichwa kizito, kizunguzungu, kuona kama vitu vinatembea mwilini, Ganzi ganzi katika mwili, tumbo kuvuruga, hamu ya kula kupotea, kifua kizito, shida za nuru ya ngozi kuanza kupotea, matatizo ya hamu ya kukutana na mumeo au mkeo, hamu inapungua pia, uwezo wa kuperform pia unapungua kwa wanawake na kwa wanaume. Uwezo wako wa kuzalisha watoto pia unapungua, na hii yote ni kwa sababu ya upungufu wa usingizi mwilini. Sasa ndugu zanguni, nyi mnaopata dalili kama hizo, halafu mnakuwa hamlali vizuri, mnakuwa mnapata usingizi wa mang'amng'amu, kabla ya kwenda kutumia dawa za UTI, dawa za malaria, dawa za nguvu za kiume, dawa za typhoid, dawa za minyoo, hakikisha kwanza unalala vizuri. Hakikisha unapata usingizi angalau wa masaa 6 mpaka 8 kwa muda angalau wa wiki moja mfululizo. Mambo yako yote yatapotea, dalili zako zote zitapotea ndugu yangu ambaye una wasiwasi una malaria, una wasiwasi una UTI au una typhoid. Tatizo la usingizi mwilini lipo sana, lipo sana kwa kweli, na ni tatizo ambalo halizungumzwi, halifanyiwi kazi na watu hawajui kama ni tatizo. Kwa hiyo ndugu yangu nakwambia, okoa hela zako, linda figo zako, linda ini lako kwa kutotumia madawa kiholela kama jambo ni usingizi tu. Na utajuaje kama una shida ya usingizi mwilini? Unajijua mwenyewe, unajua umelala masaa mangapi kwa siku ngapi na mambo unayoyapata. Basi kabla ya kuja kwetu, kabla ya kutumia madawa yetu, kabla ya kutumia mavipimo yetu, lala kwanza muda ambao haupungui masaa 6 mpaka 8 kwa muda angalau wa wiki 2. Kisha sasa utaona mwenyewe umepona au haujapona. Kama ukiona sasa unalala vizuri halafu haupati nafuu, njoo kwetu sasa utueleze, tukupime. Unaweza ukawa una shida nyingine inayokupelekea mambo kama hayo. Lakini fahamu ya kwamba usingizi ni tiba tosha ya magonjwa mengi sana. Unapolala kila kitu kinakaa vizuri, kinga inakuwa imara, utimamu unakuwa imara, moyo, figo, ini, kila kitu kinakuwa imara katika mwili wako. Ndugu zanguni, leo umefahamu kwamba kuna ugonjwa wa upungufu wa usingizi mwilini. Chukua hatua, jitibu mwenyewe kwa kulala vizuri, matatizo yataondoka ndugu yangu. Sasa na